Kwa hiyo nadhani anytime tutajua nini kitafanyika baada ya hapa shangazi.
Mungu asaidie kwa kweli, vinginevyo tutaingia kwenye matatizo, maana hili sio swala dogo. Yule binadamu mwanangu, sio kuku kusema labda yule kuku apotee ndugu zake wakae kimya.
Kweli shangazi.
Yule binadamu tusiposhikilia mkazo ili swala tutaingia matatizoni familia nzima. Nini Morisi? Nini mwanangu? Nini tena jamani? Eh? Morisi. Mbona unanitisha? Eh? Kuna nini mwanangu? Mbona sikuelewi mwanangu? Mbona unanitisha? Eh? Mwanangu jamani. Huyu anaanza kueuka huyu. Mwanangu jamani Morisi. Sio kitu gani kimemkuta jamani? Sio nifanyeje mimi maskini ya Mungu? Bora wazazi wako angekuwa wako hai wanisaidie matatizo haya. Mungu wangu we.
Hello my people. Unatuona hivi tulivyo? Najua unajiuliza kwamba ni kwa nini tumependeza. Siri ya sisi kupendeza ni Lugata Brand. Lugata Brand ni wakali wa mavazi ya aina zote ambao wamekuwa wakivalisha watu wengi sana hapa mjini, wasanii, viongozi wa kiserikali na watu wengi sana, especially vijana ambao wanajipenda na watu wa rika zote. Lugata Brand wanapatikana Dar es Salaam na unaweza ukawapata kwa njia ya mawasiliano kupitia akaunti zao za aina zote huko mitandaoni. Utapata kwa Lugata Brand na hata kwenye screen hapo. Chukua namba chini ya screen ili uwasiliane nao Lugata Brand.
Vipi?
Shem.
Mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Za huko tokako?
Ah, huku bwana salama.
Niambie.
Nenda zangu huku kwa shoga yangu Zai.
Ah, unaenda kwa Zai? Fresh mwenyewe kwa naelekea zangu mtaani hapa maana da sipo sawa kabisa.
Kwanza nimekumbuka. Ujue juzi nilikutana na yule rafiki yako Morris, alinipita ana mbio sijui hata anawahi nini.
Morris ana matatizo yake mwenyewe kapagawa, unajua. Ila sisi tunaishi naye tu, tushamzoea kama alivyo ndio hivyo hivyo tunavyoishi naye.
Ana shida gani? Mbona anaonekana kama kachanganyikiwa?
Kwa sasa ndio yuko hivyo. Lakini hatujui anasumbuliwa na nini. Ila sisi tunakaa naye.
Unajua yule rafiki yako wewe ndio utakuwa unajua. Maana wewe ndio upo naye muda wote.
Bana mimi natambua hilo mimi yule rafiki yangu eh. Hilo nalitambua.
Na hapa juzi nikakutana naye, nikawa naongea naye kuhusu na mambo ya marejesho, si unajua tena mke wake hatumuoni.
Yeah.
Wakati nazungumza naye pale, akapita ghafla mlevi. Yule mlevi naye anajimbia imbia zake, anaondoka. Mazungumzo ndo alipoharibika. Yaani kawa kama kavurugwa, nakwambia anamfuata yule mlevi huyo.
He?
Mimi sasa hata sikuelewa.
Ah. Jamaa ndo alivyo sasa hivi, yani ndo yuko vile. Ni vile unavyomuona ndo yuko vile. Maana mimi mwenyewe nimetoka kukutana naye sasa hivi bado tu simuelewi, yani mapepe mapepe. Huko nilipotoka nilikuwa naye huyo.
Sikiza nikwambie. Hii kazi nakupa wewe. Maana unajua wewe ndo jirani yangu.
Kazi ipi hiyo?
Ukimuona mke wake nipigie simu. Sisi tunataka tutie timu hapo tuje tuchukue vitu vyetu, maana kule marejesho aleti na mke wake sasa hatujui yupo wapi. Nakutegemea shemeji yangu.
Haina noma.
Oa Morisi. Morisi.
Sole mwanangu. Vipi askari wangu?
Hivi brother, inaonekana kama Kiswahili sio lugha ambayo unaelewa kwa ufasaha zaidi, si ndio? Eh? Hivi unakumbuka last time mimi na wewe tulivyokutana nilikwambia nini brother? Wewe si ulikuja kwa naomba urafiki, nikakwambia kwamba sihitaji urafiki wowote na wewe, si ndio? Eh? Nashangaa ukikutana na mimi mtaani unaniita kama hivi, alafu mara anasikia kwa marafiki zangu unaniulizia hivi, unanitaka nini brother?
Kwani vipi mwanangu, kuna ugomvi tuliogombana mimi na wewe? Shida nini?
Sio kwamba tumegombana,
Ila
you have to understand me, unatakiwa unielewe vizuri brother, sawa? Eh? Nimesema sihitaji urafiki na wewe. Popote pale utakapokutana na mimi, pita hivi na mimi nipite hivi, sawa eh? Nikatae brother, sihitaji ushikaji na wewe.
udogo lazima nifuatie nijue ukweli wake. Oh.
Oa vipi mwanetu?
Da, fresh mwanangu, vipi?
Kama kawaida.
Sana vipi lakini?
Hapa nimekuta mwanangu hapo unashangaa shangaa lodi nini issue?
Da, mwanangu sio poa, nimekutana na mwanangu Morris rafiki yangu.
Eh.
Ah, sio poa mwanangu. Na Morris huyo huyo Morris huyo.
Morris mkutana hapa? Eh? Kaelekea hapa.
Kaelekea hivi mwanangu.
Ah, damu yake kaelekea hivi. Ngoja kwa nimwangalie mtoto.
Kaelekea hivi.
Kosa mwanangu mtoto damu yangu.
Umemkosa?
Yaani kama ningekuwa najua umekutana naye hapa, mwanangu leo singekuwaje damu yangu.
Yeah.
Yaani nataka nijue nini shida mwanangu, kwa sababu jua nasumbuka kila siku damu yangu. Sema ndo Mungu tu hajapanga. Yaani kama laiti ningekuwa najua mmekutana hapa na Morris.
Yeah. Ndio.
Da. Ningekuwa msala mwanangu sasa hivi. Sema ndo Mungu tu hajanipa upeo huo kama wewe unaongea naye hapa.
Ndio hivyo mwanangu Morris.
Sema nini mwanangu?
Ndio.
Sio kesi damu yangu. Ipo siku, au sio? Isiokuwa na jina, mimi nitakutana naye udogo afu nitajua nini issue. Kwa sababu jasho linanitoka sana mwanangu.
Basi.
Jua la utosi babu. Au sio? Yaani nimemtafuta sana. Kama ningejua mkutana naye hapa dogo, mimi ningeishi naye. Sema sijajua kama mmekutana hapa. Afu wewe mwanangu umenipa miziki kama kaingia hivi. Nimemkimbilia kweli, nimemwangalia nimemkosa damu yangu.
Ah. Sema nini? Baridi mwanangu, mimi ngoja niingie zangu hivi. Ninge kwa mwanangu FDQ hapa.
Au sio?
Nikamcheki kwanza mara moja hapa. Hata mishale twabumiana mwanangu.
Poa mwanangu, kamcheki FDQ mwanangu, toka mimi niingie maskani kwanza.
Baridi askari wangu, imeisha hiyo.
Poa mwanangu.
Poa poa.
Tu niwahi.
Shoga yangu. Ndio nini maana unaniacha?
Hamna shoga yangu, nilikuwa namwandalia shemeji yako vitu. Si unajua alivyokuwa anagubu yule mwanaume. Bata hivi nisingekuacha ningekupigia simu.
Lakini si nilikwambia unisubiri.
Basi ushakutana, lakini hamna kilichoharibika. Twende.
Yaani hapa nimetoka kukutana na Chuse.
Aha.
Nimempa habari kuhusu yule bidada.
Akasemaje?
Nimemwambia kimuona tu anipigie simu.
Bora hata ulichokifanya Feti shoga yangu. Kwa kuwa umemfikishia ujumbe Chuse, haina shida. Yule akimuona tu, akishakupa ile taarifa yake, na wewe usikose kuniambia mimi. Si unajua hela ya kila siku marejesho inaumiza.
Hem, twende tuwahi kwanza shoga yangu.
Tuondoke mwaya wangu jamani.
Maana haya marejesho yanavyotutia mwendo.
Wewe.
Oya designer.
Oya matukio.
Kwaje?
Kama kawaida mwanangu vipi?
Budi Mshikaji wangu, wanasemaje wananchi huko kati?
Safi safi. Wewe vipi bwana huyu nani Morris vipi? Huwa anafunga funga hapa maskani?
Morris.
Ndio.
Eh bwana, Morris. Morris unajua mimi siku hizi simuelewi mwanangu designer sikufichi.
Kulikoni? Nini sasa hivi?
Kwa sababu mara ya mwisho kuja hapa maskani,
Ndio.
mwanao Morris unajua siku hizi kawa kama unajua kawa kama kadata data fulani hivi, unajua.
Ndio ikufikia huko.
Mara ya mwisho alikuja hapa maskani kawa papai washikaji nini kasalimia salimia, lakini kilichotokea baada ya hapo duki.
Ndio. Ndio. Ah,
Yaani kama vile kachanganyikiwa fulani, alikimbia hapa, kila mtu kaani hapa katuacha, kila mtu anashangaa, unajua anamshangaa mwanangu Morris ana matatizo gani?
usiniambie. Da,
Unajua wewe? Sasa acha hiyo. Morris nakumbuka kuna siku moja hivi. Kuna siku moja tulikuwa tupo kati hapo, niko na mchizi fulani yule nani Chuse Dala kama unamjua.
nampata, nampata.
Chuse, ya tulikuwa tuko na Chuse, tumetoka kwenye harakati, tumetulia mitaa kati hapo kati.
Ndio.
Tunapiga piga story, katika story story akapita Morris.
Okay.
Unajua? Baada ya kupita Morris, Chuse anasalimiana na Morris, mara pale pale Morris akachenja akabadilika sura ikawa sio yake, sura ya babu, si unajua? Akaanza kumkolomea mchizi, oh tusijuane kwanza sasa hivi sijui nini na nini, si unajua zile. Mbele yangu akamtolea mimi namba namba ya kwenda.
Ndio.
Unajua sasa mimi nikashangaa, Morris, Chuse, inakuwaje mnakuwa tofauti wakati nyie wana?
Say. Hey, kabisa, kabisa.
Unaona hiyo kitu? Oya nili surprise akapita hivi, si unajua hiyo kitu? Ah, afu nimekumbuka yote tisa. Kuna siku moja Morris kanikimbia mtaani kwangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Sasa hiyo ndio nimeona kwa macho yangu mwanangu Morris kakaa pale anatubutubu. Eti kaja tumepiga story tunaongea ongea, unajua mimi nikasema afadhali leo Morris kanijia nyumbani au sio? Tutapata solution ya vile vitu ambavyo tunaviwazawaza. Au Morris ana kitu gani? Katika maongezi maongezi mwanao anaanza, oh, nisamee, nisamee, anatubutubu mbele yangu. Sio mimi, sio mimi. Sijui sijafanya, unajua zile. Ah, namfuata, oya Morris una malaria au vitu gani?
Tu.
Si unajua ile.
Yes.
Baba aliniacha pale, kaniachia viatu kidundo. Nikasema huyu Morris huyu anakoelekea sio kuzuri. Yaani anakoelekea, yaani anaelekea kudata, mimi sikuficha. Akili zake haziko sawa kabisa, yani mbili asi, mbili majinuni. Mimi nimeshindwa hata kumuelewa. Amini. Yaani alikuwa anakuja hapa mwanao Morris, sema ndio hivyo mazingira yake siku hizi alipo yuko juu juu sana, ukikutana naye mwenyewe anaweza hata akakuacha. Mimi sikuficha.
Da.
Amini, yani mimi nakwambia.
Sasa mimi nimeona nipite hapa nijue kwamba nitamkuta.
Yeah.
Ila kwa sababu sijamkuta, inabidi nifike mtaani kwake.
Kiblesi nini fresh?
I don't know mama.
Ah, poa. Da mwanangu designer hapa mnyama.
Hello my people. Unatuona hivi tulivyo? Najua unajiuliza kwamba ni kwa nini tumependeza. Siri ya sisi kupendeza ni Lugata Brand. Lugata Brand ni wakali wa mavazi ya aina zote ambao wamekuwa wakivalisha watu wengi sana hapa mjini, wasanii, viongozi wa kiserikali na watu wengi sana, especially vijana ambao wanajipenda na watu wa rika zote. Lugata Brand wanapatikana Dar es Salaam na unaweza ukawapata kwa njia ya mawasiliano kupitia akaunti zao za aina zote huko mitandaoni. Utapata kwa Lugata Brand na hata kwenye screen hapo. Chukua namba chini ya screen ili uwasiliane nao Lugata Brand.
Hey, mama huyo.
Karibu mwanangu.
Hey, asante.
Karibu Lolo.
Asante, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Ah, nzuri hivyo mdogo mdogo.
Kuna habari gani huko?
Habari zinakusanaje sasa?
Mhm.
Umeona ile siku nimetoka hapa?
Ndiyo.
Nimekaa kama siku ya kwanza, siku ya pili, siku kama siku ya tatu. Nikakutana na mkaka mmoja. Kaanza kunisemesha maana mimi hata simjui namjua wapi sasa.
Kaka gani? Ndiyo.
Kaanza kunisemesha oh, na unamjua namjua dada yako Nonje, mimi mtu wa mtaa huu, sio nini, akaja kujitambulisha kwamba nini? Ni askari. Nikasema askari. Akasema mimi nataka nikusaidie kuhusu upelelezi wa dada yako.
Mhm.
Nikasema asante Mungu mkombozi, huyo amekuja.
Kwa kweli.
Nikachukua namba yake hapo, nikaondoka zangu. Sasa kesho yake si nikaenda kwa Shem, kwenda kuonana naye.
Kwa Morris.
Kwenda kuonana naye sasa. Tumekaa tumeongea ongea, maana anambia oh Shem, simu yangu inaita. Akaenda ndani. Ghafla kitambaa changu kikaanguka chini. Kuja kuangalia chini kabisa ya kiti, viatu vyangu, viatu vya dadangu vimesokomezwa mule. Yaani ni vikubwa mpaka vimekuwa vidogo.
Viatu vya Nonje.
Vya Nonje. Nikapata, yani nikaanza nikawaza, nikafikiria mabaya mabaya, nikaanza mpaka Yesu nikajisikiaje? Nikaondoka hata bila kuaga. Moja kwa moja kwa yule nani? Askari.
Basi alikuja huku Morris. Katika kuja huku bwana, tumeongea baadaye nikamwona mtu wa kubadilika. Aka mtu mwenye mapepe akawa na wasiwasi, akaondoka jumla. Mimi mwenyewe nikashangaa huyu anaanza na nini? Akaanza kuchanganyikiwa.
Hiyo kawaida. Kawaida yake hiyo shangazi hiyo, kawaida yake kabisa.
Mwanangu maskini.
Sasa tushamzoea huyo. Wewe ndo kawaida yake hiyo kabisa, muda wote kushtuka, mna mwingine anakimbia anashikilia na viatu.
Sasa tatizo nini?
Ndio Mimi ndo mwingine mpaka na mtu akiniambia shemeji yangu kashaanza kuwa chizi, nakubali.
Ah, yule atakuwa sio bure, kuna kitu yule. Sasa mwanangu, kwa vile umekuja mimi umekutana na safari zangu. Ngoja basi mimi nitoke, tutaongea siku nyingine. Naomba uje tu siku nyingine tuje kuelewana vizuri kuhusu hilo swala.
Lakini si unaelekea huko shangazi?
Eh, naelekea huko huko juu. Tena kwenye biashara zangu.
Tuongozane wote.
Haya mwanangu. Ah, yaani Morris anasikitisha. Si kitu gani kimemkuta mwanangu kwa kweli, hata sielewi.
Wewe acha. Kashaanza kupagawa.
Eh, kishaanza kupagawa kweli.
Watu wengine kwa kubipu. Mtu anabipu kidole kaeka pale pale.
Oh, vipi mwanangu nasikia?
Oya General.
Kama kawaida.
Vipi mwanangu General Nagwa?
Dua nene. Oya vipi wana hapo?
Chuma.
Dua nene.
Niambie balia, mbona kibegi nini?
Mwanangu hivi. Basi nikutane mwamba rodi pale anapanga kuhusu habari za Morris. Mpaka kakutana na Morris rodi pale.
Morris
Ndio nikamuuliza sasa, kama umekutana naye hapa rodi, umeongea naye ndio sawa, nimekuelewa. Kaelekea wapi? Amepanga kaelekea nyumba ya nyuma kwenye chochoro ya nyuma kule kwa mzee Kipala kwa mashamba kule.
hapa kati kwa udingi anashindaga shindaga na msuli.
Nyuma huko kuelekea kwa nyuma kwa Banjero huko kwa Kipala huko kwa Lambeti huko. Sisi nikaona ngoja nikimbilie mwanangu labda nitamuona. Kweli mwanangu nikamkimbilia mwanangu chochoro zote mwanangu nimemwangalia balia sijamuona. Katupu mwanangu. Kacha manyoya babu kweupe yani sijamuona Morris wala kimvuli chake wala jini lake. Unajua?
Morris ana matatizo gani huyu?
Nikaona kweli mwanangu soke kesi. Nikawa ninarudi. Kweli mwanangu bado nikamkuta mshikaji kasimama pale pale na anajiuliza mwana. Mshikaji akawa ananiambia bwana mimi natafakari kuhusu yule mwamba nilipokutana naye na nilipoongea naye, nikamwambia sawa mwanangu sio kesi. Mimi naingia zangu wapi? Maskani. Ndio nikawa nateremka mwanangu naingia zangu kubondeni. Mshikaji akaniambia mimi naingia zangu kwa Fidi. Nikamwambia poa mwanangu, akamcheki Fidi, mimi naingia zangu maskani. Na kuja hapa na kukuta mwanangu ametulia. Na mshikaji ndo wale pale ametulia hapa ndo tunapiga story ndo nanipanga.
Da! Sasa unajua nini mwanangu? Umeona hapo ulipokaa wewe sasa hivi? Hapo ulipokaa wewe sasa hivi katoka Omi designer sasa hivi. Au sio?
Huyu designer mjamii.
Nakwambiaje? Yaani designer hapa sasa hivi hata nyayo zake hazijafutika na upepo.
Si huyu Rugata Omari?
Nakwambiaje kachomoka hapa sasa hivi, kaja hapa anamuulizia huyo huyo mwanao Morris.
Si mali ngumu.
Nakwambiaje? Chuma kimeingia hapa kinaniulizia huyo huyo mwanao Morris, ananiambia wewe vipi mwanao Morris anatiaga ndala hapa maskani. Umeona? Mimi nikampanga kama mazingira ya Morris jinsi yalivyo. Unajua mimi nikamuelezea sijamficha hata kimoja. Nikamwambia bwana mwanao Morris sasa hivi ukimuona we mwenyewe anaweza akakuachia ndala, akakukimbia vibaya, akakuogopa kama vile una sura tatu. Unaona hiyo kitu? Mimi nimemwambia.
Kwa mwanangu matukio nataka kuniambia ningewahi kufika hapa ningekutana na Rugata Omari mali ngumu hapa ningemkuta kaka.
Mimi sinakwambia designer kachomoka muda si mrefu hapa kaka. Sasa mwanangu, unajua mwanao designer kutokana na maelezo nilompa, au sio? Akasema hapa kanatoka anaenda mtaani kwake. Anaenda kumwangalia kwake, akimkosa anaona atamtafuta maskani, au sio? Sema na mimi mwenyewe hapa kutokana na mazingira mimi mwenyewe hata sky leo mimi nina vipengele na mama mtoto. Yaani leo ukisikia dabi geto atoki mtu ndo leo. Au sio?
Au sio?
Eh, yaani hapa mimi nataka nikaonane na mama mtu, yani akitema kushoto mimi nafikia kulia.
Baridi mwanangu. Au sio?
Akikinda mimi naponda, leo mimi na yeye.
Nakujua mwanangu wewe baba.
Mimi sinakwambia. Poa. Poa.
Mwanangu jana nimepata miziki yako mwanangu Babu Ali. Nimekutana hapo na Badesti na Nali, DJ Nali na DJ Badesti. Umezingua sana ofisini kwao, alafu dakika mwisho umekuja nyuma pale kati pale umezingua sana wauni mwanangu. Kila siku mimi nakupanga mjomba, mazingira yako ya pombe unaokunywa angalia. Wewe binadamu sio kuku. Ukielewa? Kila siku tunakulekezea hapa tunamuelekeza mwanafunzi lakini yani kama ungekuwa unasoma sasa hivi mwanangu ungekuwa upo daraja la juu sana mwanangu. Sema ndio hivyo tunazingatia pombe mjomba. Alafu mimi nakupanga hapo uzingatie mwanangu. Kila siku mimi napata kesi zako tu juu road kwa Kiembe Mbuzi, mara mdada ng'ombe, mara si Dambweni, mara si kwa Besa, mara si kwa Jame. Kila siku wewe mwanangu, watu wanajua kama mimi mwanao wa faida hapo ananipa muziki. Mimi na mind kweli mwanangu, kila siku mjomba wewe tu wewe tu wewe tu wewe tu. Unafikiri mpaka tuliani huko Morogoro akipiga simu mimi nitawaambiaje?
Mama.
No.
Basi bye. Sasa niende zangu huku msele yangu.
Haya mwanangu, tutaonana Mungu akijali. Ngoja mimi niwahi huku kwenye biashara zangu.
Morris. Vipi? Sawa, vipi hali?
Salama, shikamoo shangazi.
Marahaba, kwema.
Kwema, haya.
Vipi lakini?
Mungu anasaidia shangazi.
Naona tangu siku tuliachana pale hatujaonana tena, afu umetoka umeacha na mshangao. Kwa nini ulikuwa na hali ile ya mapepe mapepe?
Ile siku unajua shangazi, nilikuwa na haraka sana. Yaani sasa hivi mimi maisha yangu huwa napenda sana kufanya vitu ndani ya muda. Niko mbele ya muda.
Kweli?
Si umeelewa shangazi? Kwa hiyo kila kitu ambacho mimi nakifanya huwa sipendi, yani hata kama tukiongea tuwe na maongezi mengi.
Ndio.
Unajua eh? Ehe, vipi huku unatoka wapi?
Nilikuwa kumsindikiza Lolo, alikuja kunisalimia. Ila kuna taarifa amenifikishia, mimi zimenipendeza kwa kweli.
Taarifa gani tena?
Amesema amekutana na kijana mmoja ambaye ni askari. Amemwelezea matatizo ya dada yake Nonje. Yule kijana akasema atamsaidia kwenye swala la upelelezi ili tujue tunampatia wapi Nonje. Mimi kweli ilinifurahisha, sijui kwa upande wako.
Yaani Lolo ndo amekufuata wewe nyumbani akakwambia hizo taarifa?
Ndio. Muda huu tumeachana hapo, kaenda huku, mimi ndo nakuja zangu hivi.
Amepita njia gani?
Amepita huku, mimi narudi zangu hivi.
Basi sawa shangazi.
Kwani una shida gani lakini jamani, mbona
Sasa huyu atakuwa ameenda huko au huko? Huyo lazima nimtafute. Lazima nimtafute Lolo na nimpate. Kwa sababu hii taarifa kidogo imenishtua kidogo. Kidogo imenishtua kidogo. Huyu askari gani itakuwa kamfuata huyu? Huyu inabidi nimpate sasa hivi.